Kitabu ni cha Warumi na tunataka kusoma mstari wa 26 na 27. Nataka kuzungumzia msaidizi wetu na ile kazi anafanya kwetu.
Warumi 1.
Romans chapter 8, 26 and 27.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 na 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Haleluya. Ni vizuri upate nguvu na kujua msaidizi ana kazi kubwa katika maisha yetu, na yeye alikuja tu kwa sababu ya hiyo kazi. Unajua, wewe unaweza kuwa msaidizi wa mtu, lakini ukuwe na shughuli nyingi mpaka kabisa ushindwe kumsaidia. Lakini nashukuru kwa sababu ya Roho ako na uweza. Yeye ana uwezo wa kutusaidia sisi wote at the same time. Lakini wewe unaposaidia unasaidia tu mtu mmoja kwa wakati mmoja, lakini yeye ana uwezo wa kutusaidia sisi wote ama kusaidia dunia mzima kwa wakati mmoja. Na kwa hivyo huyu Roho ni mtu wa ajabu na sio mtu aliye na limitation, ni mtu ambaye hawezi pimika wala ifahamiki kiwango chake. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni mwingi wa huruma na anatii kazi zake na kuzizingatia. Jina la Yesu liinuliwe. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Haleluya. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kwamba pamoja na kuwa una udhaifu wa kikwako, Roho ako tayari kukusaidia kwa hiyo udhaifu. Unajua Musa alitumwa kwenye Exodus chapter 1 na alianza kuambia Mungu, najua mimi si mwepesi wa kusema na mimi sina hii na hile na hile. Na watu wengi waliotumwa na Mungu walitoa visababu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini nashukuru Mungu sababu ya Ukristiano. Ukristiano ni nyumba ambayo ina vitu vyote na ina utoshelevu wote. Kwa hivyo kuitwa Mkristo ni kumaanisha umeingia kwenye familia isiyoweza kupungukiwa. Jina la Yesu liinuliwe. Katika Kristo ndipo hakuna kupungukiwa, na kila mmoja ana capacity katika Kristo ya kudeliver. Na ni muhimu tufahamu Ukristo uliumbwa kwa umuhimu mkubwa, nasi tunastahili tuupokee kwa umuhimu mkubwa sana, sababu kabla ya Kristo kuja, watu wote waliokuwa wakitumwa na Mungu walijiangalia udhaifu wao na walisema. Na ninashukuru sababu kuna tofauti kubwa ya wakati ule na wakati huu wa Ukristo. Wakati ule kulikuwa kuna msaidizi. Angalia Musa, Mungu inabidi amwambie, nimemwandaa Harun ndugu yako, atakutana na wewe jangwani na atakuwa msaidizi wako. Bwana Yesu ainuliwe.
Nashukuru sababu hakukukuwa na msaidizi available kama wakati huu wa Ukristo. Na kwa hivyo nimekuja kukutia nguvu kukuambia, haijalishi masomo yako, haijalishi kimo chako, haijalishi where you are coming from, haijalishi umri wako, inajalisha umemwamini Kristo. Na ikiwa ndiyo umemwamini, niko hapa kukuambia mupe Roho wa Bwana nafasi. Huyo akikushika mkono atakusaidia kutenda yale ambayo hungeamini kwamba yangetendeka. Jina la Yesu liinuliwe. Na atakusaidia kupitia sehemu zile ambazo haukuwa na uwezo wa kuzipitia. Atakusaidia kustahimili majaribu ambayo haukuwa na uwezo wa kuyastahimili. Jina la Yesu liinuliwe. Na huyu Roho ni rafiki mzuri. Kitabu cha Waefeso kinatuambia tusimtie huzuni, tusimuhuzunishe. Jina la Yesu liinuliwe. Na ningetaka mumchukue kama rafiki msaidizi wa karibu. Kwa mfano, ukiwa na rafiki ambaye anakusaidia katika mahitaji yako, wakati unahitaji anasimama na wewe. Kitu cha kwanza huwa unaanza kufanya ni kumpenda. Kitu cha pili ni kumheshimu. Haleluya. Kitu cha tatu ni kuangalia sana usimkose. Sivyo ndivyo tu huwa tunafanya? So naomba tumchukue Roho kama rafiki wa dhati na kama rafiki ambaye ako tayari kutoa msaada wake wakati wote katika maisha yako. Unaweza kuwa na Pastor Peter ambaye ni pastor wako, na usiku upatwa na tatizo, na Pastor Peter ako kwake na wewe uko kwako, na ikuwe ni ngumu kupata msaada kwa Pastor Peter. Jina la Yesu liinuliwe. Lakini ukweli ni kwamba Roho atakupa hiyo msaada wakati huo unauhitaji, na hakuna wakati atakuwa mbali na wewe. So nataka kuonesha kwamba ni rafiki ambaye anastahili heshima maradufu, sababu atakuwa karibu na wewe pahali mwingine hatakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Atatoa msaada wake wakati yule anakuelewa kile unapitia, ili hali rafiki yako wa mwili aliye karibu na wewe aelewi kile unapitia. Mimi ni mchungaji wako, na ukweli ni kwamba Roho asiponitumia kugusa moyo wako, mimi sina ufahamu wa kile unapitia moyoni mwako. Bwana Yesu ainuliwe. Wala sina ufahamu wa umekuja kanisani ukiambia Mungu nataka unikumbuke area gani, lakini huyu msaidizi anakujua, na ndiposa umesikia nikiomba anisaidie, kwa sababu ikiwa nitasimama hapa na nikubali anitumie, basi kuna uwezekano nitagusa moyo wangu wako katika kunena kwangu. Kwa nini? Yeye anakujua na ndiye ananitumia, na kwa sababu anataka kugusa imani yako na kuinua imani yako, atanitumia kwa makusudi ya moyo wako vile umefinyika. Jina la Yesu liinuliwe. Na ningetaka kukuambia Ukristo bila kumruhusu huyu ambaye aliachiliwa ili aongoze kanisa itakuwa ngumu kwa Ukristo wako. Katika kitabu cha Mitume 2:1 tunaona siku ya Pentekoste ilipotokea, ambayo ni siku haikuweko tena duniani, wala wale waliabudu Mungu hawakuwahi kuwa na hiyo siku, hata kama ilikuwa imetabiriwa katika Amosi Act chapter 2 ndipo iliyodhihirika, na wengi wakanena na wakajaswa. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo sisi we are so lucky kusaliwa katika maandalishi haya makubwa ya huyu msaidizi. Tayari ameandaliwa, amewekwa tayari. Kile kinahitajika ni umkubalie akuje maishani mwako, Na aanze kuwa msaidizi. Na nataka kukujulisha kwamba huyu msaidizi atatoa msaada wake kwa kila sehemu umemheshimia, atoe msaada. Jina la Yesu liinuliwe. Kuna watu saa zingine watafikiria kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia tu katika hali ya kuomba. Haleluya. Nataka kujulisha atatusaidia kwenye sehemu zote za maisha yetu. Haleluya. Ndiyo, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kupika chakula kitamu. Hapo pastor unaongea vizuri. Ni msaidizi. In fact ni sisi hatujamuonesha tunamhitaji. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kupata usingizi mzuri. Kuna wakati mmoja usiku nikawa sina usingizi na nikaomba na nikaambia Roho, nisaidie kulala na nilale usingizi mtamu na unisaidie kuamka bila kuchelewa. Na nikalala na alinisaidia. Enda na wewe ujaribu na utajua yeye ni mwema na ako tayari kukusaidia. Jina la Yesu liinuliwe. Ni msaidizi anayepatikana wakati ule Pastor Peter hapatikani. Ni msaidizi anayepatikana wakati ule partner wako hawezi patikana. In fact, Roho ni wa karibu sana kuliko binadamu yoyote. Bwana Yesu ainuliwe. Na ningetaka kukuambia baada ya kumwamini Kristo na ajae moyoni mwako, mkaribishe Roho maishani mwako. Haleluya. Kristo ajae moyoni mwako, lakini Roho mkaribishe maishani. Nimekuambia maishani kwa nini? Sababu utamhitaji kwenye sehemu zote za maisha, kwenye vipengele zote. Si mara moja nimemwambia Roho nisaidie kuendesha gari. Haleluya. Na ninaendesha na ninasikia leo nimeendesha na kuendesha ambako ni super. Wewe enda ujaribu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kila wakati popote utamruhusu akusaidie, utaona msaada. Lakini sio kila mahali utaruhusu rafiki wako akusaidie ambapo utaona msaada. Na unajua watu wengi ambao wako peke yao wana manunguniko mengi sana mbele za Mungu. Mbona Mungu umewacha na nifike hivi, bado niko peke yangu? Na Mungu huwa anajaribu kuangalia, anahuzunika, anashindwa huyu mtu. Kristo alikufa msalabani kwa ajili yake. Haleluya. Na Kristo ako na yeye akimuonesha njia. Na sasa kuna msaidizi mwingine ambaye nimempeana bure ili amtumie, anaitwa Roho, na yeye ako 24/7 pamoja na wewe. Na yeye anashindwa, mbona huyu naye pia haujamruhusu aanze kukusaidia? Jina la Yesu liinuliwe. Na wakati mwingine ni vizuri tuache manunguniko, lakini tumwambie msaidizi, nisaidie kwenye sehemu fulani, nisaidie kwenye mawazo, niache kuingia kwenye mawazo mabaya, nisaidie niwe na mawazo inayomtukuza Mungu, nisaidie niwe na mienendo inayotukuza Mungu. Biblia imetuambia Roho naye utuombea, na hii ni kuonesha upendo mkubwa wa Roho, kwamba anakuombea na una habari. Ikiwa leo sadaka yetu ya ibada itafika mbele za Mungu, itafika sababu ile kazi huyu amefanya. Anaitwa Roho. Na ni cha ajabu sana kwamba Pastor Peter tangu alipoamuka kufikia sasa ako madhabahuni, inawezekana aliombea kanisa hakukutaja jina. Halo? Lakini Roho amepeleka ombi lako Titus peke yako. Amepeleka ombi la Wadati peke yake. Amepeleka ombi la Pastor Kamau peke yake. You see now? Huyu ni rafiki wa dhati. Yale anaweza kufanya kwa hakika maisha yako, hakuna binadamu ama kiumbe chochote kinaweza kufanya. Na kwa sababu hii, leo hii maombi yako Inafika na kuwafikiana sababu ya huyu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Anajua udhaifu wetu, na kwa hivyo kila udhaifu wa Mkristo una suluhisho. Udhaifu wako una suluhisho. Udhaifu wako wa kusema una suluhu. Udhaifu wako wa kuoga una suluhu. Ni vizuri unamwambia Roho, nisaidie kuoga vizuri, sababu kuna watu wanahofia maji sana, lakini hawako hapa wako mahali pengine. Bwana Yesu ainuliwe. Ambao wakienda kwa babu wana negotiate na maji kama 20 minutes kabla hawajajimwagia, lakini hawako hapa. Na ni vizuri umkubalie akusaidie, sababu hiyo ni udhaifu. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mtu hawezi kujieleza, lakini akikubali Roho amsaidie ataweza kujieleza kuliko mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu ainuliwe. Anajua udhaifu wako, anajua udhaifu wangu, anajua udhaifu wa kila mmoja. Na kwa hivyo Wakristo si wadhaifu tena. Nafikiri hamujaelewa. Anajua udhaifu wangu, anajua udhaifu wako, anajua udhaifu wa kila anayemwabudu Mungu. Na kwa hivyo Wakristo si wadhaifu tena, sababu huyu msaidizi anajua na anashughulikia hiyo udhaifu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa maana utujua kuomba narudia tena, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Sasa ikifika ni hapa, kila ombi litaqualify, sababu yeye alituombea sisi, tuliteta, maybe tulienda mbele za Mungu kunugunika, kama wana wa Israeli waliponugunika pale jangwani wakakufa 23,000 na wengine wote wakaangamia wakazikwa jangwani. Jina la Yesu liinuliwe. Hatujui kuomba, lakini nashukuru Mungu, pamoja na kuwa sijui kuomba, huyu anatusaidia. Yesu alijaribu kufundisha mitume kuomba na akawaambia, mnapoomba, katika Mathayo ni 5 ama ni 6 mstari wa 9. Haleluya. Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama vile inavyotendeka kule mbinguni. Na Kristo aliwafundisha ombi moja tu, jina la Yesu liinuliwe. Hakuzidisha hapo. Ili hali niko hapa kukuambia kwamba Roho atakufundisha maombi mengi sana, maombi mengi sana, na maombi ya imani. Kuna maombi ya imani na kuna maombi ya kusema. Bwana Yesu ainuliwe. Roho atakufundisha na njia pana sana na utafurahia. Na kwa hivyo sehemu ambayo Kristo aliachia, aliomba Baba akatupe msaidizi ili atusaidie. Katika kitabu cha Yohana 14:26, atufundishe na atusaidie. Na kwa hivyo ni vizuri sana tufungue nafasi ya huyu msaidizi kutusaidia, kwa maana maandiko inasema hatujui kuomba itupasavyo, kwa kuungua kusikoweza kutamkwa. Ukweli ni kwamba wakati ule unapitia machungu na unapitia kilio, this guy is the one who pray for you. Si kama ushaikuwa unapitia kitu na unajaribu kuomba na unasikia tu unaongea vitu zenye uelewi na unasema amen. Haleluya. Na kama haujawahi pitia hivyo, basi ambia Kristo akusaidie, sababu katika maisha hii sioni kama utaepuka, utawahi pitia na unataka kuomba sababu we ni chombo cha imani, lakini unasikia hauna neema ya kuomba, na kwa hivyo utajipata ukisema Yesu na unasema amen, sababu umeungua na huwezi kutamka maombi. Wakati ule hatukuwa tumeokoka, especially wale walilelewa mashambani, msaada wao mwingi ulikuwa kwa mami, na kwa hivyo kungetokea hatari, ungesikia Catherine akisema mami. Haleluya. Na ningetaka kuuliza ni wangapi walijipata wakitumika hivyo, wakiita mami saa ile ugwati umetokea. Na hiyo sasa si kama ni Kiswahili, si unaona ni wengi. Bwana Yesu ainuliwe. Na Ni tofauti sana, sababu wasungu wengi wana tabia hii ya Jesus. Si kama ushaiangalia mambo yao, na nimeona wa Nigeria wamejitrain. Lord have mercy. Bwana Yesu ainuliwe. Na sijui kama tuna culture hiyo, lakini nataka tuwe na culture mpya sisi kama Wakenya, tuwe tukisema Roho nisaidie, Holy Spirit help me, because we need to understand that God did their work of creation. Hello, fungua masikio, fungua masikio tafadhali. Mungu, hear this, hear this and be serious to listen. Mungu alifanya kazi zake za creation, akamaliza siku ya saba akapumzika. Halo, mwanadamu alipopotea, Kristo akaja akafa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akaweka wanadamu huru kwa damu yake. Kazi ya Kristo ikaisha. Halo, Kristo alipoenda akamwomba Baba atupe msaidizi, anaitwa Helper. Hallelujah, the helper. Now, when you see danger, you're not supposed to, God, oh my God, oh Jesus. I want to train you this language and allow this to operate in our country, Kenya, for the believers. All the time you had a scare or you had a something to cry, cry like this. Holy Spirit, help me. That is Kenya. Bwana Yesu ainuliwe. Naomba hiyo ishike niwe iliyo ya Wakenya. Why? Because the Bible is very clear. The helper of us, it is Holy Spirit. Msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapoangusha kikombe hotesi unasema Roho nisaidie, na kitafika chini na kitavunjika. Lakini tuna hii hali ya kukope. Wasungu wanasemanga oh my God. Now wa Nigeria, have mercy Lord, which is not bad, lakini kwa Kenya, Holy Spirit help. Kwa hivyo wakati ule unaona watu sema Roho nisaidie, Roho msaidizi, and I think that can work. Ni wangapi wanafikiria hiyo inaweza fanya kazi? It's a Bible. Bwana Yesu ainuliwe. Si useme kwa jina la Yesu nitakuwa nikimuita msaidizi Roho Mtakatifu wakati wa majanga yote. Haleluya. Nahisi kana kwamba Roho amenitumia kuintroduce kitu kipya, lakini naomba ninyenyekee, sababu itaenda kutumika kwa jina la Yesu. Na kuna wote wanaotusikiza na wanaokuata kwenye mtandao watasikia hili kwamba wakati wa janga ustahili kuita Mungu na si vibaya ukimuita, ustahili kuita Yesu na si vibaya ukimuita, lakini unastahili kuita mmoja ambaye ameodhoraisiwa, anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo namwambia Holy Spirit, come to me, help me Holy Spirit, Roho nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu. Na nafikiri utapata msaada wa haraka, sababu Roho kulingana na Biblia ndiye ako present now. Ai, Bwana Yesu ainuliwe. Nasema tena, Roho Mtakatifu ndiye ako present now. Na kama Mungu ako present, ako present in the spirit. Na kama Yesu ako present, ako present in the spirit. But Holy Spirit is present indeed. Roho yuko hapa hakika kabisa, yuko hapa sababu kutoka kitabu cha Acts chapter 2 alishuka na amekuwa msaidizi wako wa karibu usiku na mchana kwa kila wakati. I'm sorry to tell you this, hata wakati ulikuwa ukitenda dhambi, Roho alikuwa hapo kando na alikuwa anaangalia vile uko na uzoefu wa kutenda hiyo dhambi. Haleluya! Na ni vizuri utubu.
Ndiposa apate nafasi ya kuendelea kusaidia, sababu alisign contract. There is a contract signed by Holy Spirit in the out of heaven, pahali Roho alikuwa akikaa. Haleluya! Na kuhani mkuu aliporudi pale madhabahu ya mbinguni, Roho akaombwa ashuke akalishe kanisa la Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na sasa Roho hajawahi kukuondokea, anakuanga kwa nyumba yako, anakuanga kwa kibeti yako, anakuanga kila sehemu. Na ukiwa utamruhusu, utakuwa ukiingiza mkono kwa kibeti mahali kuna wembe inaweza ukata, unasikia ai, unasikia uoga, unasema wacha niangalie, unapata ni wembe ilikuwa imekaa hivi, sababu ulikubali akusaidie. Lakini ukikataa akusaidie, utakuwa unaingia unakata, unasema oh my God. Lakini wale wanaofahamu wanasema Holy Spirit. Bwana Yesu ainuliwe. Si tupokee ufahamu na tuanze kusema Holy Spirit help me, na hiyo ikuwe ndio ya Wakenya, Roho nisaidie. Hatusemi hivyo sababu tuna ignore Kristo. We know the work that Christ has done and we know the order that Christ is seated in the right hand to the seat of heaven where our Father sit. Okay? And we know that Christ has done the work of redemptions. Ametuokoa, ametukomboa, amelipa gharama, amemaliza. Bwana Yesu ainuliwe. Na sasa tunataka kuruhusu aliyetumwa kwa field afanye kazi, anaitwa Roho Mtakatifu. Wakati wote mwambie, nisaidie kujibu huyu, nisaidie kuongea na hao watoto, nisaidie kuongea na mama msasi, nisaidie kuongea na baba msasi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini? Kwa sababu siku zote utaongea bila kumuhusisha kusaidie, utaongea upate umetoka kwenye njia. Especially wakati kumefika machungu na kuna mabishano, mruhusu akusaidie, sababu kimruhusu kutakuwa na njia. Bwana Yesu ainuliwe. 27 inatuambia, na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo. Ajua nia ya Roho ilivyo. Huyu achunguzaye mioyo anajua nia ya moyo wangu ulivyo. Ni Roho Mtakatifu anatambua kama nakupenda ama nakuchekesha huku nikiwa nakuchukia. Ni Roho wa Bwana anatambua mawazo ambayo nakuwasia ama mawazo ambayo unaniwasia. Roho wa Bwana anajua kuchunguza na kufahamu vizuri kile ambacho kinaendelea katika maisha yako. Haleluya. Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Unaona, Roho apeleki tu ombi, lakini anapeleka ombi lilio kwa makusudi ya Baba. Mimi napenda kuombewa na Roho. Roho napenda uniombee. Mimi Roho napenda udhihirishe maombi yangu mbele ya kiti cha enzi. Sababu huenda napiganga kelele mbele za Baba, lakini Roho msaidizi, nimefungua moyo unisaidie. Si useme? Mwambie umefungua moyo akusaidie. Uzuri ni kwamba yeye anaomba vile Mungu anataka kuombwe, lakini mimi naomba vile uchungu umenisukuma. Si kama ushaiomba maombi ya depression. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa napitia jambo na nikajipata nimeomba maombi ya depression. Maombi ya depression inakuwa na chuki, inakuwa na vitina. Haleluya. Na kuna maombi ya huzuni. Maombi ya huzuni inakuwa na machozi na inakuanga na kuanguka sana. Lakini kuna maombi matamu, maombi ya furaha. Maombi ya furaha inakuanga na sauti kubwa na inakuanga na kurukaruka. Haleluya. Lakini Roho anaomba vile Baba anataka kuombwe, na kwa hivyo naruhusu Roho aniombee. Na ni muhimu kila Mkristo kuomba Roho amuombee, kwa sababu yeye anaomba vile Baba anataka aombe.
Na huenda tumeomba na maombi yetu ni kelele, pasipo Roho hayakufika, hayakutenda kazi, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu maombi yetu huenda yote ikafanya kazi na ikaafikiana yote. Hebu tusomewe Wakolosai 2, tusomewe mstari wa 9 na mpaka 12. Maana katika yeye inakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Tena na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuufua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. 12. Mkasikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kusiamini nguvu za Mungu aliyomfufua katika wafu. Unaona, this is a process ambayo umefanyiwa, na hii ndio process unahitaji uiamini sana. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati mwingine, wakati tunaongea mambo ya process, watu wengine ukosa kufahamu. Bwana Yesu ainuliwe. Na ningetaka kuoneshana example tu, na sijui kama mmeniruhusu nioneshane example. Haleluya. Ni wangapi wanasema pastor oneshana example? Haleluya. Thank you, thank you, thank you. Kuja hapa Faith. So Faith ndio huyo sasa, mimi nimeitwa Ngai, sasa mimi sasa. Haleluya. Yes, be happy. Tunataka kufundisha hawa watu. Simama hapa. Haleluya. Hiki kichwa cha Faith kimepitia process. Hello. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka mwingine ambaye ako na kichwa ambacho hakijapitia process ya kuja hapa. Sitaki kuita mtu, nataka mwenye ana kichwa ambacho hakijapitia process ya kuja. Haleluya. Tunafundisha wadada. Hii kichwa kimepitia process. Kuna process ya mafuta ya kichana. Dorini, wewe ndio umetoa kichwa chako. Hey, Bwana Yesu akubariki kwa kutoa kichwa chako na ni kizuri. Haleluya. Lakini bado hii kichwa chako kimepitia process, Dorini. Hiki kimepitia process ya kichana. Sawa sawa. Kimepitia process ya kichana na mafuta. Lakini huyu amepitia vitu tatu: kichana, mafuta na mkono wenye kusonga. Haleluya. Ni kichwa ingine gani? Wacha nitafute kichwa ingine yenye nitalete hapa. Tunahitaji bado kichwa ingine. Tunahitaji bado kichwa. Kuja auntie, kuja Teresa. Kuja Teresa. Teresa kuja hapa. Pigia Teresa makofi. Haleluya. Mam Teresa, how are you madam? How are you doing? Uko smart. Haleluya. Sasa nataka tuangalie hiki kichwa cha Teresa kimepitia sabuni na kichana. Sawa sawa. Hiki kimepitia sabuni, mafuta na kichana. Si ndio hiyo brother ni kichana. Haleluya. Na hii kimepitia sabuni kuoshwa, kichana, mafuta na mkono. Naomba mbarikiwe na mketi. Barikiweni sana na Mungu aendelee kuwapea neema. Wewe kuwa Mkristo, wewe kukua, kuna process ilitumiwa. Na ni vizuri sana imani yako iwe based na ile process ilitumika kukujenga ndio ufike kuwa Mkristo. Uyuko tu Mkristo kwa jina, Kuna kazi iliyofanywa mpaka ukawa Mkristo. Naomba Catherine tusomee sababu umekuja.
Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 9 hadi 12.
Ehe.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Katika yeye Ona, kunakaa in Christ, ndani ya Kristo kunakaa. Unaona sasa?
Kwa hivyo that's why I need Christ in my life, sababu kunakaa utimilifu wote wa Mungu, yani the godly, the Almighty is in Christ, is being hidden in Christ. That's why I need to be hidden in Christ and Christ in me.
Kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye.
Kwa jinsi ya kimwili. Ninyi sisi, sema mimi nimetimilika katika yeye.
Katika yeye. Ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Enzi yote na mamlaka alipewa.
Katika yeye mmetahiriwa
Sasa hapo ndio nashika. Katika Kristo tumetahiriwa, sio tahiri, sio ile tohara ya kisu ya mwilini. Tumetahiriwa. There is a transmission from myself to be made a Christ in Christ.
Kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye
Ndio. Ndio. Sasa hiyo ndio tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Na hii ndiyo heshima kubwa ya wale wamefanyiwa ubatizo. Ni procedure ama ni process ya kukufanya tofauti. Ukazikwa pamoja na Kristo na katika yeye ukafufuliwa pamoja naye kwa kusikwa kwa maji na kuinuliwa.
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Sasa hapa ndipo kasi iliko, kuamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo. So ukiwa imani yako iko based na hiyo imani na hiyo msingi, basi hakuna kitu kitakuweza, sababu nguvu hizo zilimfufua Kristo na sasa sinaishi ndani yako, na inaweza kusema sitafufua biashara yako, sitafufua ndoa yako, sitafufua maisha yako, sitafufua akaunti yako, sitafufua hekima yako. Bwana Yesu ainuliwe. So Ukristo ni kitu kimefanyiwa gharama kubwa, na ni kitu kimekuwa na process kubwa sana, na ni kitu mashuhuri sana Ukristo. Kwa hivyo kutoka leo, kanisa la Mungu, naomba umruhusu msaidizi akusaidie, sababu yeye ndiyo kuombea, ndio sababu ungali mbele za Mungu, na yeye ndiye amesababisha uwe mtakatifu, sababu baada ya kuamini naye alikuombea vile Mungu anavyotaka. Na kwa hivyo hautamalizia kuwa mtu duni, utamalizia kuwa mtu mashuhuri kwa sababu ya msaada wa yeye anayekusaidia usiku na mchana. Na kwa hivyo leo kama kanisa la Kristo hapa taifa la Kenya na kuendelea nje, tumetambua kitu ambacho tunastahili kukitumia wakati wa janga, nacho tumesema ni Roho nisaidie. Kwa hivyo kuna wale watu wanapenda kulia o mama yo, wanajijua na watabiria kwa jina la Yesu, waanze kulia Roho yo nisaidie. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna wale watu wanapenda kulia hivi mami, na watabiria kwa jina la Yesu, wao wakisema Roho, haleluya. Na kuna wale wengine wanapenda kulia Nyasaye, na watabiria kwa jina la Yesu, waanze kuwa wanasema Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Wakristo wote wana msaidizi na wanahitaji kumuita kila wakati katika janga zote, usiku na mchana, naye jina lake anaitwa Roho Mtakatifu. Hata wakati mnaongea na mtu hivi na unasikia ni kama maneno yake imekuwa mazito, unasema hapo mbele yake tu, unasema Roho nisaidie. Usiaibike, sababu hakika atakusaidia kwa kujibu. Hata kama uko kotini na umesikia kitu kimenenwa kizito, sema Roho nisaidie, na nakwambia atakusaidia, kwa sababu atakuja kudhihirisha kwamba amekusaidia, na utaongea kitu mpaka jaji atoe miwani. Hello? It is our helper. Ameauthoriziwa na heavenly kingdom that you is the helper until when Jesus come back. Hatuna msaidizi mwingine. So it's like unaenda Githurai Na unapitia Kiambu. Haleluya. When unasema God, ni kweli God atakusikia, lakini itafika kwa Roho, Roho itransform kwa Jesus, Jesus itransform kwa Baba. Lakini ungesema tu Roho, ingekuwa imepokewa na wote watatu, sababu wote watatu ndio walipitisha Roho ndiye atakuwa msaidizi wa Mkristo. Ngai ndiye kana mwanyita. Haleluya. Ona riu mũratũma njarie Gĩkũyũ. Nĩ mwanyita biũ? Ũteithio witũ umaga kũ? Eh? Kwĩ Roho. Haleluya. Na ni maandiko inasema msaada wetu unatoka kwa Roho kwa kufanya mambo, lakini mwokozi wetu ni nani? Kristo Yesu. Na muumbaji wetu ni nani? Mungu Baba. You see that process is so handsome, so sweet. Our Father the Creator, our Lord Jesus the Savior of our life, and the Holy Spirit the director of our doing and our worship. Hallelujah. The Holy Spirit is the director of the ministry in Christ Jesus. And without the Holy Spirit, we cannot deliver anything. We cannot pray and hand pray before the Lord. Without the Holy Spirit, we cannot ask and receive it. All the prayer must manifest in Christ Jesus. Nasema tena, maombi yote lazima yapitie procedure ya Roho Mtakatifu ili yapate kufika kwenye kiti cha enzi. And we need to recognize this process. Father, Son, and Holy Spirit. The work of the Trinity, they declare the helper of the human being, the worshippers, it is Holy Spirit. They declared. And so when we cry, we need to cry according to the rules of the Trinity. If you believe Trinity, use the rules of the Trinity. And the rules of the Trinity, it is ordained Holy Spirit as a helper of Christianity. Holy Spirit. Kuna mwimbaji aliimba hii wimbo inaimbangwa? On the Lord come down. Let the Spirit of the Lord come down. Amen. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from heavens come down. Let the Spirit of the Lord come down. And we acknowledge the presence of the Holy Spirit is together with us. We are just singing as we recognize that the Spirit of the Lord is our helper who was being sent by the Trinity. And we cannot worship God without this recognize that Holy Spirit is the one is taking care for our worship system. Thank you, Lord. Thank you.